Kaa basi kwako, mimi nirudi nyuma.
Ndugu yangu Mwakitinya, mtoto wa Mungu,
Mali ya Mungu.
mali ya Mungu kabisa.
Mtoto kutoka China.
Uzuri Mwakitinya ni mtu ambaye namfahamu, nalimfahamu zaidi mama yake, tulifanya naye kazi wote mkoa wa Pwani, na kama alivyokuwa mama yake na Mwakitinya pia ni mtu mwema sana. Lakini ndugu yangu Abdi Mahmud Abdi, naibu katibu mkuu UVCCM Zanzibar, nitumie fursa hii kukukaribisha na wewe Umoja wa Vijana. Nadhani tumeingia wote kwa pamoja. Ni faraja kubwa kwamba kwenye ugeni ugeni tutakuwa pamoja, lakini nikukaribishe na tupige kazi kwa umoja wetu kumsaidia mwenyekiti wetu Mohamed Kawaida. Lakini natambua uwepo wa wenyeviti wetu wa mikoa Dodoma, Simiyu mlioko hapa, lakini makatibu wenu, katibu wetu wa Dodoma, katibu bingwa Big Daddy, ukimwona yeye unajua mambo hayatoharibika. Lakini najua kuna katibu wetu toka Shinyanga, najua pia Shinyanga kuna kazi ya uchaguzi kule ya kutafuta mwenyekiti wa mkoa. Lakini kipekee nitambua uwepo wa wakuu wa idara zetu organization, kakaangu Mrakib. Mrakib naye nina historia naye na naomba niiseme. Alipokuwa mheshimiwa diwani, yeye na timu yake ya halmashauri, kipindi hicho mimi ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, walifunga safari kuja Kisarawe kujifunza, yeye akiwa anaongoza ule msafara. Nikaletewa Zanzibar do, lakini mkapata mshtuko milima milima, nasikia mlikuwa mnapiga sana makelele, hamjazoea. Lakini hii ni kuonesha jinsi gani kama binadamu tuna jukumu kubwa la kupendana na kuheshimiana.
Mm.
Hatujui kesho yetu ni wapi.
Yes.
Pengine kipindi kile ningemkorofisha, leo ningekuwa najishtukia shtukia hapa na naishi vipi na Mrakib ndani ya taasisi hii ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni somo nimelichomeka kwetu sisi vijana, tukae nalo, tulizingatie tukiwa tunatengeneza kesho yetu. Lakini nitambua uwepo wa ndugu yangu Ali, mkuu wetu wa idara ya uchumi na fedha. Tumekutana sana kwenye vikao vya baraza la wadhamini na nilikuwa namcheka sana ndugu yangu Ladala.
Mm.
Maana tulikuwa UWT tulikuwa vizuri. Ya, tupige sema ukweli.
Nani anakuwa vizuri?
Sio kwamba hakuwa vizuri, lakini sasa mzigo umekuja kwangu.
Wewe.
Lakini mimi na imani tutavuka, kwa sababu ulianza kutengeneza mazingira mazuri na umenipa njia nzuri.
Yes.
Kwa hiyo na imani na kijana pale yupo, tutafika sehemu nzuri.
Mtatoboa.
Tutatoboa kwa lugha ya vijana. Lakini ndugu yangu Emmanuel, huyu naye nilimjua tangia yuko Tailiso, alikuwa anasumbua sana. Lakini nafurahi tumekutana hapa kwenye kazi. Sasa ule usumbufu tuulete kwenye kazi hapa, na imekuwa ni fursa sasa sisi kuweza kusumbuana vizuri kwa maslahi mapana ya vijana, hususan kundi kubwa tunalolitegemea la vijana wa vyuo na vyuo vikuu.
Yes. Mm.
Lakini nitambue uwepo wa mkuu wetu wa utawala na uendeshaji, dadangu Amina Kaumo. Kwa kweli nikupongeze sana.
Mm.
Nikiangalia hapa dada, pengine ni wewe peke yako, lakini umekaa madhubuti na unaongoza hili gurudumu vizuri. Kwa hiyo natambua uwepo wako. Ndugu yangu Peter Seni, tangia kipindi kile nafurahi bado uko vizuri, chama kinaendelea kukuamini na kukutumia kwenye hii nafasi ya wanasheria.
Asante sana. Niko timamu.
Sina shaka na hilo. Lakini ndugu makatibu wasaidizi wakuu wa UVCCM, nilimwona Bulugu sio amepotelea wapi, mlioko hapa, najua kuna kazi maalum nyingi sana katika kipindi hiki, mashambulizi lazima tuyafanye kote kote. Lakini makatibu wenye viti, hususan wenye viti wa wilaya zote 7 za kichama ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, kwa kweli nimefarijika sana, na naomba niseme kipekee ndugu yangu wa Dodoma mjini, nilivyokuja hapa, nilipopokelewa kama katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake, huyu ndo aliongoza mashambulizi ya vijana ile kuni, tukaenda sokoni wapi wapi. Kwa hiyo nakushukuru sana, umekuwa ni mtu rahimu sana kwangu siku zote na wenye viti wote kimsingi, kwa jinsi mlivyonipokea hapa, nina matumaini makubwa sana tutashirikiana vizuri na tutaipa heshima inayostahili jumuiya yetu ya vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Lakini Ndugu watumishi, watumishi oye! Watumishi oye! Watumishi mpo? Madeni je? Natambua uwepo wenu waheshimiwa sana watumishi, lakini kipekee kabisa nitambua uwepo wa ndugu yangu King, katibu wa vijana wa CCM wilaya ya Korogwe mji. Nimefurahi nimekuona hapa, tulionana Dar es Salaam, nimekuona hapa, lakini nimeambiwa pia kuna katibu mwingine wa wilaya nyingine nje ya Dodoma, Kibaha vijijini. Yes, huko nako tulipita pita huko, lakini mbaraza wetu bila kukusahau wewe, binti shupavu kabisa, natambua uwepo wako. Ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa awali ya yote ndugu zangu, kwanza napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunaoamini kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo anatupa uhai. Lakini unaweza ukawa na uhai lakini uko kitandani. Anatupa afya njema, inatupa nguvu ya kufanya haya ambayo tunayafanya na kukusanyika kama tulivyokusanyika mchana asubuhi na kuelekea mchana wa leo. Kwa hiyo nitangulie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, mama yetu kipenzi, rais wa mfano. Na naomba nirudie hili, rais wa mfano. Hii waipate live bila chenga.
Yes.
Rais wa nini?
Wa mfano.
Anatosha sana na chenji na.
Yaani hamna namna kumwelezea.
Mitano tena.
Sisi tunafahamu Chama cha Mapinduzi jinsi alivyokuwa ni mahiri, lakini hususan kundi la vijana tunafahamu jinsi mama huyu anavyotupa upendeleo mkubwa sana kundi la vijana wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupeleka jina langu kamati kuu na halmashauri kuu kwa kuridhia, na mimi kwa kutumikia hii nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kwangu mimi imekuwa ni bahati kubwa sana, naona imani kubwa sana imewekwa kwangu, na namshukuru mwenyekiti wa Mpwapwa, mwenyekiti wa Chamwino alisema hapa makao makuu ya nchi ilipo Ikulu, alisema kwamba nimehudumia jumuiya mbili lakini sasa hivi UVCCM nao wamepata bahati ya kuwa na katibu mkuu mwanamke.
Yeah. Wilaya namba 1.
Lakini hizo ni historia ambazo zinatengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kimeleta rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Na sisi